Klabu ya Singida United imeandika barua ya malalamiko kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu nchini Tanzania TFF kuhusu uhalali wa kutumika kwa mchezaji wa Yanga Sports Club Gustava Simon. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Singida United Festo Sanga, amesema Simon alicheza mchezo huo akiwa hana leseni inayomtambulisha kuwa ni mchezaji wa Yanga. Sanga amefunguka kwa kusema Simon ana leseni ya ligi daraja la kwanza pekee, hivyo Yanga hawakuwa na uhalali wa kumtumia. Malalamiko ya Singida United ni kwamba Gustava amecheza mchezo wa jana ikiwa leseni yake inaonyesha ni mchezaji wa klabu ya Dar City inayoshiriki ligi daraja la kwanza. Na nukuu, anasema tumeandika barua na tumeambatanisha vielelezo vyote juu ya kiungo Gustava Simon, alisema Festo Sanga. Singida United na Young Africans walicheza mchezo jana katika uwanja wa Namfua uliopo mkoani Singida, na mchezaji Gustava Simon akacheza kwa upande wa Yanga, mchezo uliomalizika kwa sare ya bila kufungana. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zimetufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.